Mambo ni vipi watazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, yani nikimaanisha ubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kizei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote, yale maudambu udambu yote ambayo sie kama wapenzi wenu na nyie kama wapenzi wetu tunatakiwa kuwapatia. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uweze kupata update hizi kama nilivyokuambia hapo awali, unachotakiwa wewe bwana ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele. Na leo ni bwana nimekuletea habari ambazo zinahusiana na mwanamama ambaye anajulikana kwa jina la Bi Sandra, almaarufu anaitwa Mama Dangote. Huyu ni mzaa chema bwana, huyu ni mama yake na Diamond. Ni mama yake mzazi kabisa na Diamond. Bi mama huyu anajulikana kwa jina la Bi Sandra ama Mama Dangote. Mama Dangote leo amekuja na nini? Kwa sababu tunajua mwanamama huyu bwana ni mwanamama ambaye ana mambo yake mengi mengi sana, lakini kwa sasa hivi bwana mwanamama huyu ameamua kuja kivingine kabisa. Unaambiwa ni mabadiliko bwana. Basi mwanamama ameamua kubadilika, lakini pia licha ya kubadilika tu, lakini ameamua kufunguka yale ya moyoni mwake kuhusiana na yule mkwe wake ambaye anatokea pande zile za Kenya, ambaye anajulikana kwa jina la Bi Tanasha. Tanasha Donna bwana, kusema la ukweli ni mwanadada ambaye ametokea kupendwa na watu wengi sana sana sana, lakini mtu hawezi kupendwa hivi hivi jamani. Mtu akipendwa basi huwaga ana sababu zake za kupendwa na watu. Ni kwa nini watu wanampenda yeye tu? Basi Bi Tanasha ana sababu zake za kupendwa, na hivyo pia sababu hizo ziliweza kumshawishi Bi Sandra pia sasa hivi kuweza kumpenda sana Bi Tanasha kuliko kitu kingine chochote. Basi hivi leo Bi Sandra anaamua kufunguka na kusema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna na anawishi aweze kurudi, na pindi atakaporudi hapa basi anatamani pia awe kama mke halali wa mwanawe, kwa sababu yeye ndiye mkwe ambaye anampenda kuliko wakwe zake wote ambao mtoto wake alibahatika kuwa na watoto nao. Lakini pia tukumbuke kwamba Bi Sandra siku zote anaposema kitu ujue basi kina ukweli ndani yake, kwa sababu mwanamama huyu bwana hanaga zile yani hafumbiagi vitu. Basi hayo Bi Sandra kama leo ameamua kufunguka kutokana na mapenzi yake kwa Tanasha, basi kweli Tanasha ameweza kufanyaje? Ameweza kukonga moyo wa Bi Sandra, na hivyo basi Bi Sandra ameamua kusema ya ukweli ya kwamba anampenda sana Tanasha kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliweza kuzaa na mwanae. Hivyo basi kama alivyosema Mama Dangote juu ya mapenzi yake kwa Tanasha ya kwamba yeye ndiyo baby mama wa mwanae ambaye anampenda kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kuwa na mwanae. Hivyo basi upendo wa Mama Dangote kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa juu, kwa sababu ni mwanamama ambaye anajielewa sana. Ni kwa maana ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, na ndio maana asilimia ya watu wengi sana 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 wanamkubali Tanasha kutokana na vitu vyake. Na mwisho wa siku hadi Mama Dangote ameamua kufunguka na kusema ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye anahitaji na anatamani hata siku awe kama mkwe wake halali, kwa sababu ni mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana hekima zake, ana busara zake, ana heshima zake, na ndio chanzo cha kumfanya Mama Dangote aweze kumshawishi Tanasha, na mwisho wa siku Mama Dangote kumkubali sana Tanasha kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na mwanae. Na sababu hiyo humfanya Mama Dangote aumie sana kwa kile kitendo cha Tanasha kutokubali kurudi kwa mwanae kwa hivi sasa. Mtazamaji wangu, kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanae Naseeb Junior ndio mtoto ambaye ana mapenzi mazito sana kuliko mwanae yote yule. Basi kama alivyoeleza Diamond hapo kwamba Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana sana sana, japokuwa anaumia sana kwa kuwa mbali naye kwa muda mrefu sana, na hajui ni lini atakuwa karibu na mwanae, na kitendo hicho kinamuumiza sana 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 Diamond, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko mtoto wake mwingine yoyote, na kitendo hicho kinamuumiza sana kutokana na makosa yao wazazi, basi huweza kumhukumu mtoto. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya anajisikia vibaya sana kwa kitendo cha kumhukumu mtoto bila sababu yoyote ile.
Na kitendo hicho pia kinamfanya anakosa furaha kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye hakuwa naye karibu kwa muda mrefu sana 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 na sana. Basi kitendo hicho kinamfanya Diamond ya kwamba anaumia sana kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko mtoto mwingine yoyote yule ambaye yupo naye. Hivyo basi kama alivyoeleza Mama Dangote ya kwamba Naseeb Junior ndio mjukuu wa pekee ambaye anampenda sana kuliko mjukuu wake mwingine yoyote yule, na kitendo hicho kinamuumiza sana kutokana na kuwa mbali naye kwa muda mrefu sana sana sana, pale tu wazazi wake walipogombana na kuamua kutengana, na huyu akajikuta anadondokea Tanzania na huyu akajikuta anadondokea Kenya, na mwisho wa siku kutengana na mjukuu wake. Kitendo hicho kinamuumiza sana, na anaeleza ni upendo na ni jinsi gani alivyokuwa anampenda mjukuu wake Naseeb Junior, lakini ndo hivyo mambo ndo yameshatokea na ameshakuwa mbali naye na hatarajii ni lini atakuwa naye karibu kutokana na makosa ya wazazi wao, na mwisho wa siku wazazi wao ndo kama hivyo, mwingine anakuwa na msimamo huu wa kusema hatorudi mpaka afanye hivi, mwingine ndo hivyo. Basi kitendo hicho kinafanya Mama Dangote azidi kuumia sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mjukuu wake kipenzi sana, na anatamani siku zote awe karibu naye muda wowote ule. So kama alivyosema Diamond juu ya uzuri wa Tanasha ya kwamba Tanasha ana kila aina ya uzuri ambayo yeye kwake unamvutia. Tanasha ana uzuri wa tabia, ana uzuri wa sura, ana uzuri wa kila aina ya uzuri ambao mwanamke anahitajika kupewa sifa zake, na ndio sababu ambayo inamfanya Diamond anampenda sana Tanasha, kwa sababu Tanasha ni mwanamke ambaye anajielewa, Tanasha ni mwanamke ambaye ana uzuri wa tabia, Tanasha ni mwanamke ambaye ana uzuri wa sura na kila aina ya uzuri, na ndio chanzo cha kumfanya Diamond anazidi kumpenda sana Tanasha kuliko baby mama yake yoyote ile ambaye aliwahi kuwa naye. Basi sifa hizo ambazo Tanasha ameweza kupewa na Diamond kwake ndio sifa ambazo zinamfanya Tanasha anazidi kujiona yupo vizuri sana sana sana, na ndio maana watu wengi sana wanazidi kumkubali Tanasha kwa sababu Tanasha ni mwanadada ambaye anakubalika na kila aina ya mtu. Mtu yoyote ambaye anamkubali Tanasha basi ni mtu ambaye yupo perfect sana na ni mtu ambaye anamtendea haki Tanasha, kwa sababu ni kweli Tanasha ni mwanadada ambaye ana kila aina ya uzuri wake ambao mwanadada yoyote ambaye anahitajika kupewa sifa hizo anatakiwa kupewa. So mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa, una maoni gani kutokana na update zote ambazo mimi kama Miss J nimeweza kukuletea hapo? Lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, kwa sababu mimi ni mtu pekee ambaye nahitajika kukuletea update hizi zote zinazotrend katika mitandao yetu yote ya kijamii, kwa sababu nyie ni watu wakubwa ambao sie mnaweza kutupatia ama mnaweza kutufanya sisi tuweze kufanya kazi kwa bidii zaidi.